Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Tuweze kuwasalimia popote mlipo, amjambo sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kuna wale ambao hawawezi kulala kabisa bila kusikiliza matangazo ya chaneli ya Muteba TV. Leo tumekuletea habari muhimu sana ambazo usikose kuzisikiliza katika siku ya leo, habari za kipigo ambacho M23 AFC M23 wamepigwa vibaya sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanajulikana kwa FARDC, FARDC maeneo za Masisi. Usibanduke, hizo ndizo habari ambazo tunazo. Lakini pia maeneo mengine za Lumangabo wamepigwa kwenye kambi ya kijeshi ambapo huwa wanakwenda M23 wanakwenda kufanya mafunzo, kufundisha watu wengine ili waweze kuja kusumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizo ndizo habari tunazo katika siku ya leo, lakini pia bila kusahau maeneo za Walungu hivyo hivyo tena wamepigwa kipigo kibaya sana ambacho hawatakisahau, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tutakupa habari hizo, tulia kabisa tuweze kukupa kile ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye tunakupa update mpya kila jambo linalopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakupa kila kitu. Tunakupa hali ya maisha ya raia, tunakupa hali ya maisha wazalendo, lakini pia tunakupa hali ya maisha ya kisiasa, hali ya maisha ya FARDC, lakini pia na M23 au AFC M23. Kwa hiyo tunakupa kila kinachoendelea. Muda sio mrefu vituo vyetu vinaanza kazi maeneo za Kinshasa. Utakuwa unaona namna gani kuluna wanavyosumbua watu pale Kinshasa. Kwa hiyo tunafanya nguvu zetu zote tukupe mzunguko mzima unaopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo samani, lakini pia na duniani kote. Mimi naitwa ni Muteba. Karibu sana. Tunaanza na habari zetu kamili maeneo za Goma. Maeneo za Goma, kila ambacho kimeripotiwa, vifo vya zaidi ya M23 200 wameweza kufariki huko Lumangabo na maeneo mengine baada ya mapambano makali sana ambayo yameweza kuripotiwa pale ambapo FARDC wameweza kufanya mashambulizi makali ya ndege ya angani. Hakuna kupiga kwa chini na hakuna kusumbuana. Baada ya siku kadhaa tu mapambano yaliyoendelea maeneo za Walikale baada ya kupigwa. Unajua kuna njia fulani ambayo M23 huwa wanaifanya. Wakimaliza wanajeshi wao wanatangaza ya kwamba tunafika mpaka Kinshasa. Unakuta wanajipandisha sana, tunafika Kinshasa. Wakati mmoja wiki iliyopita wakakwenda kuvamia maeneo za Walikale. Walipigwa kipigo kibaya huko Walikale, lakini wakakimbia na wakawafuatilia mpaka eneo za Masisi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tumeona siku 5 zilizopita AFC M23 wameweza kutangaza wanajeshi wao karibu wa kutosha kabisa 7400 kama na 37 hivi, na wakaanza kutangaza ya kwamba tutafika Kinshasa. Hivi tunakwenda kugomboa Kinshasa. Wakachukua wanajeshi kadhaa ambao wanaongea Chiluba au Kikasai, wengi wanazoea Kikasai, wala ambao wanaongea Lingala, wala ambao wanaongea, yani wakachukua bumaruga bote au lugha zote wakaweka pale, wakaanza kusema ya kwamba kwa lugha zote Tshisekedi tutakuja Kinshasa, tumemaliza masomo, na wakajitapa kwamba ni wanajeshi wa serikali wa FARDC, lakini pia wakasema kwamba wameamua kujiunga na AFC M23. Lakini tukaona pia jenerali mkuu kabisa ambaye alikuwa anasimamia, alikuwa anaangalia vile nzima ya Bukavu, na yeye pia aliweza kuzungumza kwa kikosi hicho akiwa ndani ya M23. Hakukupita masaa 24, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hakukupita masaa 24, ayayayaya, kipigo ambacho walikipata. Sasa serikali imetuma Sukhoi 25, Sukhoi 35 na drone ambayo iliweza kufanya kazi H4. Hiyo drone iliweza kufanya kazi nzuri na pia na hizo ndege zimeweza kufanya kazi nzuri. Kipigo kilianza maeneo za Masisi. Ndege zote karibuni, ndege zilikuwa karibuni 4 ziliweza kushambulia, na tumeona ingine pia ndege ingine, kumbe kuna Sukhoi 75.
Kumbe Sukhoi hizi zinazidiana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tunaposema Sukhoi ni hiyo ndege ambayo umeona nimekuwekea hapo, inaitwa Sukhoi. Sasa zina manamba, kuna 25 mpaka 75. Sasa mpaka hiyo 75 ilitumika kwa kugeuza udongo, kugeuza mbolea. Mimi niliwaambia hapa kupitia channel ya Muteba TV, nilirudi nikawaambia hizi ni mbolea zimeongezeka. Hizi ni mbolea ambazo zimeongezeka maeneo hayo. AFC wamesema wametengeneza wanajeshi wengi, lakini ninakumbuka mkirudia nyuma kwenye video zangu au kwenye taarifa zetu za habari tuliwaambia hizo ni mbolea na muda sio mrefu zitapigwa. Ni mbolea, na ni kweli kile kimetokea kile ambacho tuliwaambia, kwa sababu sisi tunawaambia kile ambacho kinapaswa kuonekana na tunakijua. Vita ikaanza Masisi angani, wamepiga vituo vya M23 mpaka kusambaratika, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, mpaka wamekimbia vibaya. Tena kile kikosi kipya ndicho kenye kilijaribu kutumwa. Unajua walitumwa Bukavu, tuliwaona wakashuka samani, wakashuka hapo Bukavu, lakini wengine wakaelekea huko Masisi ili wakatake Walikale. Sasa serikali kaona huu ni mchezo. Ndege zilitoka huko kwenye hazijajulikana kama zimetoka wapi. Zimetoka pasipojulikana, kama ni Kisangani, kama ni Kinshasa moja kwa moja, watu wengi hawajui. Na wengi walikuwa wanasema kwamba ndege hizo Kongo tena haina ndege, zimeisha. Hazijaisha, ni nyingi sana, ambapo wakiamua kupiga na Rwanda yote itageuzwa kuwa majifu kwa muda mdogo sana. Lakini tuone tu ni vita ya kisiasa. Masisi imeshambuliwa kwenye vijiji mbalimbali ambapo vinajulikana kama vile Nabibwe. Nabibwe vita iweza kufika hapo, wameweza kushambulia M23 na kusambaratika, na pale pale FARDC wapo maeneo hayo kwenye mapambano hayo. Wameweza kuwapiga M23 hapo Nabibwe au Bibwe maeneo hayo. Ndege zimeweza kufanya mashambulizi za angani na kupiga M23. Wale wanajeshi waliotoka huko Rumangabo waliwapiga vibaya sana, zaidi ya 200 kufariki au 200 militaires ya AFC M23 wamepoteza maisha kwenye mashambulizi yaliyofanyika jana Ijumaa. Tunaposema vendredi iliweza kufanyika hivyo. Mapambano hayo yalitisha sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Hautapata matangazo kama haya kwenye shene yoyote. Kwenye shene yoyote ile hauyapati, ni hapa tu chaneli ya Muteba TV ambapo tunachambua, tunakupa mapya, tunakupa kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, upande wa wazalendo, upande zote tunakupa kinachoendelea. Kwa hiyo matangazo kama haya ni vigumu sana kuyapata. Wengine wanatangaza wanaogopa huko, lakini sisi tunakupa kila ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Maeneo hayo za Namibwe wameweza kupigwa vibaya, lakini pia Nyange, maeneo za Nyange, kijiji cha Nyange kimepigwa vibaya mno, kiligeuzwa ni majifu na hizi ndege za FARDC. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, matangazo haya tunakupa moja kwa moja. Tuna vituo vya kutosha, vituo ni vingi sana. Popote pale tuna vituo vya Muteba TV. Uvira tuna vituo. Ukienda Kinshasa vituo tunavizindua lendi, mtaona kile ambacho kinachoanza kuendelea hapo, lakini maeneo ni mengi. Hata Marekani tuna vituo vyetu vya Muteba TV. Kwa hiyo tumejipanga kutangaza na tupo tayari kuwapa taarifa mpya yoyote inayopatikana duniani kwa ujumla kupitia chaneli ya Muteba TV. Kwa hiyo hapa pia maeneo za Nyange kipigo kimeweza kusambazwa hapo. Ndege za FARDC zimefanya mashambulizi mabaya mno. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunapokupa kila ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kijiji kingine kinaitwa kijiji cha Hembe. Kijiji hicho kimegeuzwa majifu na ndege za FARDC. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, kijiji hiki kimegeuzwa majifu kabisa. Kipigo ambacho AFC M23 wamekipigwa hawatakisahau, na inasadika kwamba baadhi ya viongozi wameweza kufariki kwenye mapambano hayo. Lakini kila ambacho kimeweza kuleta furaha nyingi kwa Wakongomani na kwa dunia mzima ni kwamba ndege hizi hazikuachia hapo, zimeingia mpaka Rumangabo. Wengi walituandikia kwenye makommentaire au kwenye comment wakasema, kwa nini Kwa nini wakati AFC wanatambulisha hawa wanajeshi wapya ambao wanakejeli kabisa, nani wengi ni wakongomani kabisa, wala hakuna hata Mnyarwanda mle. Wengi ni wakongomani kabisa ambao walisema kwamba ni FARDC. Ni kweli wengi ni wa FARDC kabisa ambao walishindwa, wale ambao waliwakongoa au waliwachukua Goma na Bukavu wakawapeleka kule, ni wenyewe kabisa, wala hakuna kulanda chombo cha Kiswahili ya wakongomani. Sisi wakongomani tunakwambia hakuna kulanda, hatulandi. Ni kweli kabisa ni wanajeshi wa FARDC walikuwa ni wengi mno. Walikuwa kule majenerale wanani wanani walikuwa huko. Lakini pia serikali ikasema ngoja sasa tuwape kipigo. Na sisi wenyewe tuliwaambia, tuliwashitua mapema tukawaambia kama umemaliza masomo Rumangabo uwe ange, kwa sababu utakuwa mbolea. Sijui kama wanatufuatiliaga, sijui kama wanatusikiaga. M23 tunawaambia uwe mnachukua siri hapa. Wewe mnachukua siri kubwa hapa kupitia channel ya Muteba TV, kwa sababu tunawaambiaga siri kimafumbo bila nyinyi kujua kwamba tunawaambia nini. Bila kujua kwamba tunawaambia masekrea hapa, lakini mnaona tu ni kawaida. Channel ya Muteba TV ni ya kawaida. Tuliwaambia sekre mapema kabla mjapigwa hicho kipigo, tukawaambia nyinyi ni mbolea, tokeni mapema. Sijui kama mlitusikia. Kwa wale ambao wamebaki tunawaambia tena, tokeni mbio. Bobi Makuna na M23 toyebisa kibino. Toyebisa kibino ke ndenge bo, nani ndenge bosilisi bolobi ke toza na Rumangabo tosilisi bo tolingi tokende kobeta Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuna na Kinshasa, bobandi komilo ba ngana za général ngana za boye. Toyebisaki bino ke bobima na AFC M23 bakobeta bino wana. Bakobeta bino wana. Bolingaki te, bozwi matoi bokotisi na sima bolobi ka biso toza malamu tokende kobeta Tshisekedi. Nayebisaki bino ke boza ta na minduki te, boza na masasi te, bokobeta na ndenge nini? Ata yo oza na masasi te, oza na bunduki, okobeta na ndenge nini? Nayebisaki bino na bino botikali kuna, toyebisa bino bobima. Bobima, boyoka mokolo na biso, mokonzi na biso ya FARDC alobaki boye. Bao nyonso bakotaki na AFC M23, tozoloba boye, bozali nanu militaire ya Congo, bozali na ba FARDC, ata bokota kuna bayebi bino, bakolanda nani, donc bakolandela bino po bakombo na bino toza nango, ba carte na bino toza nango, na ndenge bolobi ke tosi tokomi na AFC, boza kuna te, eh? Mokonzi alobi boye, boza nanu bakongomani pe boza nanu FARDC, bobi makuna boya kotoyo. Soki bolingi te bakobeta bino moto akosakana te. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, nilikuwa ningana wapa kwanza ujumbe kwa Lingala kwamba wale ambao wako kule walibakia watoke, kwa sababu tuliwaambia wiki jana, tukawaambia tokeni kule watawapiga, amkusikia, sasa wamepiga. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kitu ambacho kinachofurahisha mno ni kwamba Sukhoi hizi zimeingia mpaka Rumangabo, pale kwenye masomo yao pamegeuzwa majifu. Na kwa taarifa ambazo tunazo bado tunazifuatilia, tutakuwa nazo na uhakika sana, ni kwamba FARDC ndo wanadhibiti Rumangabo kwa sasa, kwa sababu hicho kituo cha Rumangabo, kumbuka ni kituo ambacho ni AFC wanafundishiana pale, kwa hiyo wanakitapa sana. Kwa hiyo mabomu haya yamewafuata mpaka Rumangabo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, wamepigwa mpaka Rumangabo huko, na kwa taarifa ambazo tunazo bado tunazifuatilia na tujadhibitisha ya kwamba ni kweli au la, ni kwamba FARDC wapo Rumangabo na ndo wanadhibiti maeneo hayo. Lakini vijiji hivi vyote vya Nabibwe FARDC wapo, Nyange wamegomboa, Hembe wamegomboa, hivyo vijiji vyote na Rumangabo, inajulikana kwamba FARDC wamedhibiti maeneo hayo yote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunapozidi kukuambia kile ambacho kinachoendelea hapa kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV ni kwamba AFC wamefunga binywa. Wamefunga kabisa vinywa. Ile kelele za Willy Ngoma, bozo mona basoda ya bino ya FARDC bobi makuna bozo buma bato. Asimame tena aseme. Tunawaambiaga serikali hawajapenda kupigana. Serikali kabisa. Hii ndio ukweli. Msinyulize maswali mengi. Serikali hawajapenda kabisa kupigana, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwa sababu wakipenda kupigana huwa wanaoneshaga vituko. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, serikali ikipenda kupigana huwa inaoneshaga ndio vituko kabisa, inakuonesha kwamba kumbe tunaweza kupigana. Kumbuka tangu walikamata Goma wakakamata na Bukavu, hawajaruhusu M23 kusogea mbele.
Wakati walimaliza wengine wakawatuma Walikale, na waliingia mpaka Walikale kabisa. Wakasema tumegomboa, tumekamata Walikale. Kipigo kilichoshuka pale, wamepigwa na ndege mpaka wakakimbia hapo Walikale, wakakimbilia Masisi. Kwa hiyo serikali haijaruhusu kabisa M23 kuendelea mbele. Nguvu zipo ndugu msikilizaji na mtazamaji, nguvu zipo. Lakini hawajaamua tu. Tuseme tu Goma serikali ndio imeacha. Kuna makubaliano yao. Lakini pia Bukavu ni hivyo hivyo, serikali ndio imeacha kabisa. Ndio imeacha kabisa, kwa sababu ikiamua kupiga hivi na Bukavu na Goma watagomboa kwa siku moja tu. Hakuna kitu kiambie kenye kinaweza kikiendelea pale. Kwa hiyo na Rumangabo wamepigwa na wale ambao walikuwa wanajitapa, wengine wamesambaratika, wengine washavua mateni, wakasema sisi kuanzia leo hatuko tena AFC M23, na tunawaambia kimbieni tu mapema, vueni mateni kwa sababu mtakufa bure. Niliwaambia mapema muko mbolea, kuliko uje kuwa mbolea basi acha. Acha kabisa. Kama uko FARDC rudi kabisa kwenye kazi yako, tutawapokea. Lakini baada ya hapo kipi kinachoendelea leo? Leo kabisa tarehe 20, kipi kinachoendelea leo ni kwamba ukimya umetanda. Kelele nyingi za M23 zimekaa kimya. Ni kimya kabisa. Ni kimya, mapori yote ni kimya. Hakuna kile ambacho kinachoendelea. Willy Ngoma anajua nguvu za serikali. Serikali ina nguvu mbaya sana. Sema tu vita ni siasa. Vita inakuwa tu ni siasa, lakini si kwamba AFC wana nguvu ya kukamata Goma na Bukavu. Hapana, sio hivyo, ni siasa na kuwa na batretre wengi, kuwa na watu wanaouzisha nchi wengi. Mu FARDC wako, mserikali wapo, ndio maana Kongo inaonekana kama vile haina nguvu, lakini Kongo ina nguvu ya kupiga kweli kweli mpaka watu watachanganyikiwa, lakini ni siasa. Tungepata watu kama vile Eliezer Ntambwe, tungepata watu kama vile Constant Mutamba ambao wamefunga tu afu akaungana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ingekuwa ni hatari sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hizo ndio hizo update zetu ambazo zinazopatikana huko Goma, Rumangabo, Masisi, huko kote kipigo kibaya sana kimeweza kutembea, ndege zimetembea nyingi. Alafu pia hiyo ndege Sukhoi 20, hii Sukhoi 75 au 75 ni mbaya, ikipiga bomu hapa ni makilometre, ni kugeuza tu udongo. Kwa hiyo ndege zipo, nguvu zipo, tusubirie tu, ni vita, ni siasa. Kwa hiyo kile ambacho kinachoendelea na sasa hivi matumbo ya M23, huyu Willy Ngoma pamoja na huyu hawa wenzake wote hawa wanajua nguvu za Kongo vizuri, wanaelewa kila ambacho kinachoendelea Kongo ni kitu gani. Kwa hiyo hizi zote ni mbwembwe tu za kumtandao, wanachukua wanajeshi hivyo, hawana malipo, nawaambia serikali ndio itawalipa. Sasa serikali ipi ndio itawalipa wakati nyinyi ndio mnawaangaje, nyinyi ndio mnawaweka hapo, mnawaforme, mnawatengeneza vile wanajeshi, alafu amwalipo mnasema wasubirie serikali. Serikali ipi ndio itawalipa wakati mnaipambanisha kila siku? Kwa hiyo hawa ni wanajeshi wa serikali au ni wanajeshi wa AFC M23? Nyinyi AFC M23 ndio mnapaswa kuwalipa hao. Ndio mnapaswa kuwalipa, sio serikali iwalipe, hapana. Na wazalendo wapo imara, tuliwaambia hata Uvira pia haiwezi kusogelewa hata siku moja, kwa sababu zile nguvu zenyewe zilitumika huko Mawalikale na Masisi ndizo ambazo zinaweza zikatumika tena huku huku tena, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Nafikiri umetuelewa kile ambacho kimeendelea maeneo za Masisi, na Mibwe, Nyenge, lakini pia na Hembe huko vijiji hivyo, lakini pia na Rumangabo kwenye kituo kikubwa sana cha FC. Tuone tena kwenye watapeleka. Unajua serikali inaona, serikali inaona hiyo maeneo yote. Wana drone zao, wana makamera zinaona. Si kwamba haoni kile ambacho kinachoendelea. Kambi zenu zote tunazijua na tunaweza tukazishambulia muda wote, saa yote, na mkakimbia Goma na Bukavu ikakamata. Kwa hiyo bado ingali ni siasa. Tunakimbia moja kwa moja maeneo za Walungu, kile ambacho kimeendelea maeneo za Walungu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Walungu nako moto umewaka, wazalendo pamoja na FARDC wanapiga sana M23 huko, lakini pia japokuwa vita hiyo haikukawia sana, lakini wamepigwa mno, wamekufa wa kutosha. Lakini pia AFC M23 wamechukua tena wanajeshi hao wenye walimaliza Rumangabo wakawaweka hapo Bukavu. Tuliwaona, lakini pia mmekuja, niliwaambia hawana silaha. Wale ambao walifika Bukavu, mliona walikuwa na silaha. Tuliwaambia hakuna bunduki, hawana bunduki na wala hawana chochote, na wengi watatoka tu kwa sababu kipigo ambacho wenzao wamepata kule na hawa huku watakipata.
Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa umeingia humu, endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari moto moto kupitia channel ya Muteba TV. Na wazalendo wamehapa, wamesema ni lazima watapiga M23 na serikali yote kwa ujumla wako pamoja. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine zetu za habari ambazo zitakazokuja huko mbele huko, tutakwambia kile ambacho kinachoendelea huko kote. Naam, kile ambacho kinachoendelea kwa Masisi, na Mibwe, Nyange, Hembe huko kote na Rumangabo, tutakuja kuambia kile ambacho kinachoendelea. Mimi naitwa ni Muteba, ambaye mtangazaji wako ambaye tunazidi kukupa habari moto moto kupitia channel ya Muteba TV. Chao.